Brother Mandala, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kaa uko poa.
Niko vizuri.
Naona joto la Mzizima Dabi jana lilitaka kuondoka na wewe ulionekana umetrend kwa namna moja au nyingine. Jana panic yote ya nini kaka?
Zile hasira tu za uwanjani, lakini watakuwa ujitahidi kidogo kutuliza hisia zao, kwa sababu ukweli haufichiki. Mpira ni matokeo na matokeo matatu. Kuna kusare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Kwa hiyo unapoenda uwanjani watakuwa kupokea matokeo yote matatu. Japo si timu kubwa, tunaendaga uwanjani kwa ajili ya matokeo ya kushinda tu. Na ndio maana kija matokeo kama yale ya sare ni surprise kwetu sisi. Ndio maana utakuta mashabiki kama vile wanalopoka tu, wengine wanaongea, wanajiropokea ropokea kama vile, lakini mshabiki ambaye alotimia akili yake, mwenye ubongo sahihi, anajua kubalance maneno. Hata kama mechi umepoteza umesare, unajua kuna mipaka atakao kuache kuongea, kwa sababu lazima tuheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda.
Wewe kama shabiki wa Simba unadhani matokeo gani ya sasa jana yalikuwa yanamstahili Simba kuondoka nao kwenye mechi ya jana?
Simba matokeo kwa ukubwa wetu sisi, matokeo yetu ni ushindi, na tulikuwa tunataka pointi 3 kwa sababu sisi tunagombania ubingwa. Ili uwe bingwa lazima ushinde kila mechi, na hasa hizi mechi kubwa za dabi kama hizi, kwa sababu ukiongelea mechi kubwa Tanzania, Yanga na Simba, Simba na Azam, Azam na Simba. Ila tumepata matokeo haya, ndio matokeo yetu, ndio Mungu atujalia. Kwa hiyo sisi kidogo tuliosoma somea mambo ya mpira, tunaojua mpira, tunajua kuna muda unajibalance. Kwa hiyo unaongea kwa hasira, kwa jazba, lakini kuna muda unajibalance, unarudi kwenye position, unakubali matokeo yako, una focus mechi ya mbele inayofuata.
Uwanja wa KMC ambao ulisema kwamba ni mdogo kwa kiasi fulani unaharibu ile kasi ya wachezaji pamoja na ufundi. Unadhani ilikuwa na mchango wowote kwenye mechi ya jana tukilinganisha kiwanja cha KMC na uwanja wa Taifa? Ni viwanja viwili tofauti kwa ukubwa.
Ujue utofauti mimi na mashabiki wengine kama kina Mchome, mimi ni kocha, mimi nina leseni ya ukocha. Kwa hiyo naweza nikaongea kitu wewe usielewe naongea nini. Mchome si shabiki tu, au mashabiki wa mipira tu wanaangalia kwenye vibanda. Mimi nimesomea mpira, najua nachokiongea, najua naongea nini. Unajua hata wachambuzi wengi wa Tanzania, hata waandishi, iko kitu hawezi kukijua. Unajua uwanja KMC una pichi ndogo. Katika viwanja vikubwa vya Tanzania kuna uwanja wa Mkapa kwa pichi, siongei majukwaa, naongea uwanjani kwenye kitendea kazi. Kuna wa Mkapa, kuna uwanja wa Mwanza na kuna uwanja wa Zanzibar na uwanja wa JKT. Ndio uwanja mkubwa, ni uwanja mikubwa. Miaka miwili au mitatu nyuma au misimu iliyopita yote, Simba na Yanga uwanja wao wanaotumiaga wa nyumbani ni wa Mkapa ambao ni mkubwa. Uzuri wa uwanja mkubwa, mkiwa mnatumia uwanja nyumbani, uwanja mkubwa, inapata faida timu, wachezaji kujengeka passion au wanakuwepo na pumzi muda wote, kwa sababu zile movement za uwanjani za kukimbia zinakuwa wanakimbia mara nyingi, tofauti na uwanja mdogo. Kwa hiyo Simba na Yanga sasa hivi wanacheza uwanja wa nyumbani ni uwanja mdogo wa KMC. Kwa hiyo zile movement za mwisho uwanja ni mdogo, kwa hiyo wanakuwa wanafika kwa haraka mwisho. Kwa hiyo timu unaweza kuona ina uwezo mkubwa, inashinda goli nyingi nyingi. Tafsiri sahihi, wewe angalia Simba na Yanga magoli mengi wanashinda wapi? Asilimia kubwa magoli mengi wanashinda uwanja wa KMC. Ziangalie tena Simba na Yanga hizo hizo, ikitokea wanaenda kucheza katika viwanja vikubwa, timu zao zinashuka viwango, au timu zinakata, wachezaji wanakata moto au wanakata pumzi. Tuliona Yanga kacheza mechi za klabu bingwa pale uwanja Taifa. Hakuna mtu asioona. Yanga hata kama anashinda, anashinda kwa shida. Unaona kabisa wachezaji wanakata pumzi. Simba tunaona pale uwanja wa Mkapa wakicheza wachezaji wanakata nini? Pumzi. Sababu kubwa uwanja wao wa nyumbani wanaocheza ni mdogo. Kwa hiyo akienda kucheza katika uwanja mkubwa wachezaji wanakimbia, wanakata moto. Tafsiri sahihi umeona jana. Kitu hakifichiki. Simba unaona kabisa wazi wachezaji walikata moto. Na ndio kosa alilofanya kocha kuto kufanya sabu mapema, wachezaji wamekata nini? Moto, kwa sababu kocha shakadili kutoka mawazo ya KMC kwamba wachezaji wanaweza kumaliza nini mechi, kumbe hawa wachezaji tayari washakata nini moto. Unaona kiungo katikati kishakufa, Kagoma na mwenzake Ngoma. Sababu kubwa uwanja wao wanaofanyia mazoezi wanaocheza kila siku ni mdogo, kwa hiyo wameenda katika mlima mkubwa. Naweza kukupa mfano rahisi ili muelewe, na natumia ufundi hapa. Nakupa mfano rahisi. Wewe unafanya mazoezi, mtu kukimbia kila siku. Kila siku ukimbiaji wako kutoka hapa hadi pale babani na kurudi. Unapiga trip labda trip 20 hapa kwa siku. Siku ikitokea uambie ufike kule, haufikishi trip 8 kwa sababu umeongezewa umbali. Kwa hiyo ndio kitu kinachowakuta Simba na Yanga, na ndio maana hata Yanga msimu huu inawezekana sababu kubwa kuto kufuzu kwenda klabu bingwa ni ule uwanja KMC, na ndio maana mimi nimetokeza kuifungua Wachambuzi watafakari kwa kina, au makocha wajue kwamba uwanja KMC tunasema inadumaza viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga. Mchezaji unamuona bora akiwa katika kiwanja kidogo, akienda kiwanja kikubwa performance anashuka, decline of performance. Hiyo kiufundi sasa. Hapo tukiwacha kina Uchome, tukiwacha kina Mchome, tukiwacha kina Dr. Mo alopokaji, tukiwaacha hao, tunaongea utaalamu huo, ufundi deep. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili uongee mpira, unataka kwanza uwe unaujua mpira. Unajua kuna muda unaweza mkajua Mandala mlopokaji. Mimi ni mtu wa mpira, afu mpira naujua. Na leseni akafu pro. Kwa hiyo nikikaa naangalia mechi najua shida iko wapi. Na ndio maana jana katika watu ambao tumeenda na matokeo, yani kutoa sare kwa Simba, nimeenda na wazo hasi ni mimi. Kabla ya hapo, before ya hii mechi game ya jana, unaweza kusema Mandala unaongea hivi, labda wewe unaongea kwa sababu jana umetoa sare. Nilishaongea kabla ya mechi ya jana, nilisema mimi kikitu. Kwenye media kubwa tunaenda kufanya interview. Media kubwa na watangazaji wakubwa niliwaambia kwamba uwanja wa Mkapa Simba na Yanga unawashinda. Kama unabisha utaona Simba au Yanga kina kucheza pale, matokeo utayapata. Matokeo kwa jana tumeenda kweli, nilichokisema ndo kile kile. Wanakata pumzi. Sasa kwa nini tusiongee? Kwa hiyo kuna muda tukubali ukweli, tuache kusingizia vitu. Tuache kuwatukana viongozi. Jamani, tuache kutukana nani? Viongozi.
Hapo hapo kwenye kutukana viongozi, jana tumemwona mshabiki mwenzako wa Simba Dr. Mo ameingia mpaka kuzitukana mamlaka. Unadhani ni sahihi na ni kwa nini?
Sio Dr. Mo. Alianza Mchome kumsema mbunge. Mchome kamsema mbunge, kamsema mbunge, kamsema mbunge. Akaibuka Dr. Mo jana kalia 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 kalia. Jamani, mpira tumeshindwa. Tumeshindwa mpira. Kwa hiyo tunaacha kuchambua mipira, tunaanza kuchambua watu na maisha yao.
Na Arajiga kwamba amehusika
Kahusika nini? Ndio refa pekee, refa bora kutoka Tanzania na Afrika Mashariki. Yule refa, ukiona refa mechi ya Simba, yani ukiona Simba kachezesha refa, Simba kapoteza, afu mashabiki wa Simba wanasema yule Yanga. Yule ndio refa anaandamwa, mashabiki wa Yanga wanamwambia Simba, mashabiki wa Simba wanamwambia Yanga. Tafsiri yake unajua nini? Azidekezi Simba na Yanga. Simba na Yanga ni timu ambazo zimezoea kudekezwa. Umeona ile penalty ambayo tulisikia wana Simba wengi wanasema ile penalty. Mimi ambayo sikusema kama so, mimi sikuongelea ile penalty. Najua ile ilikuwa nje ya box. Ila angekuwa marefa yetu anazidekeza Simba na Yanga jana ingekuwa tuta lile. Tunashangilia huku tunapiga makofi wana Simba. Umeelewa vizuri? Yule refa ana makando kando, yule ndio refa pekee aidekezi Simba, aidekezi Yanga.
Kwa unakubali kwamba kuna namna
Nisikilize. Nisikilize. Yule refa Yanga kipindi anafungwa na Azam, refa alikuwa yule. Yule refa Yanga anatoa sare na JKT, refa ndo yule. Yule refa Simba anatoa sare na Azam, refa ndo alikuwa yule. Tafsiri sahihi, yule refa ana upande. Yule ni refa mwenye viwango vikubwa. Acha marefa ambao wana Usimba na Uyanga, sijui nani yule aliochezesha dabi ambaye leo ati nani anaitwa yule? Kayoko sijui anajulikana. Sijui refa alichezesha sijui mechi ya Simba na nani na Namungo kule anajulikana. Kuna marefa wanajua kabisa hawa, lakini yule ni refa mwenye high standard. High standard. Kama unanibishia mimi alivyotoa sare na Simba na Yanga kule mechi ya JKT, wana Simba tulisema kwenye dabi tunamtaka huyu hapa Arajiga. Nisikilize, kuna kitu kielewe. Kipindi anachezesha mechi Yanga na JKT, wana Simba wote tulisema kwamba tunamtaka nani kwenye dabi. Baada ya jana Yanga kutoa, Simba kutoa sare na Azam, wana Yanga wote wanamtaka nani? Kwa hiyo kwa kuwa tushampigia kula wote, aje Pilato tarehe 8.
Unakubali kwamba kuna namna kuwepo kwenu kwenye nafasi mliopo, kuna namna ambapo marefa wamechangia?
Simba na Yanga haziepukiki. Nisikilize mdogo wangu, nisikilize. Simba na Yanga haziepukiki mdogo wangu. Wewe mwenyewe unanioji kama sio Simba Yanga. Polisi kama sio Simba Yanga. Refa kama sio Simba Yanga. Simba na Yanga haziepukiki. Ila kuna watu wanajitahidi kuweka mapenzi yao pembeni kufanya kazi zao. Ila kuna watu wanashindwa kuweka mapenzi yao pembeni na kuingizia kwenye kazi zao. Ndio hao marefa ambao unaona labda anatumika. Sio Simba tu amenufaika. Yanga anapata magoli, naambiwa kona, tunaona. Kuna mtu anafunga goli la mkono, naambiwa goli. Kwa hiyo Simba na Yanga vitu kawaida kunufaika kwa marefa. Ila kitu sio kijua mdogo wangu. Simba sisi. Simba tunacheza ligi kuu. Simba tunacheza mechi za ligi kuu.
Kuna timu zinacheza mechi za kirafiki ndani ya ligi kuu.
Kwa nini? Kama timu gani?
Kuna timu zinacheza mechi za kirafiki ndani ya ligi yetu, ligi kuu, friend match.
Kwamba kuna timu zinatamani kushuka.
Nisikilize, kuna timu zinacheza friend match kwenye ligi kuu yetu, wanaleta mzaa na ligi kuu.
Kivipi?
CAF na FIFA tunaomba afuatilie hili swala kulichunguza. Sisi kuna timu zinaleta mchezo na ligi.
Unaweza ukatufafanulia kidogo?
Kuna timu wanashinda magoli ya jibusti. Kuna timu wanashinda magoli hayaeleweki eleweki, magoli ya mikakati mikakati. Kuna kocha kaondoka kwenye nchi hapa, kaondoka huko. Interview ya kwanza anaulizwa, bwana wewe kwa nini umeondoka Yanga? Akasema nacheza Yanga, nacheza mechi za ligi, sipati nini? Laza, yani sipati ushindani. Nashinda goli nyingi. Lakini kienda kucheza mechi zenye ushindani goli moja nakosa. Hivi unaelewa tafsiri yake? Unaelewa kitu?
Kuna magoli ya kimkakati hapo.
Hivi umeelewa hapo? Sio mimi jamani, sio Mandala, sikusema mimi Mandala. Ni kocha.
Kosa mechi
Kasema nacheza ligi kuu nashinda hadi goli 6. Nikienda kucheza klabu bingwa goli moja nakosa. Jamani, mimi sio. Tuka compare tena, tukalinganisha kitaalamu tunasema compare, Kiswahili tunasema kulinganisha. Tukalinganisha tena na interview ya kocha wao mpya juzi. Wanashinda goli 5. Kocha anaulizwa ushindi, anakwambia mimi mwenyewe nashangaa nimeshindaje goli 5. Yaani kocha mwenyewe anashangaa ushindi, hajui magoli yameingiaje.
kwamba kuna wasaidizi wanamsaidia kocha.
Yaani mimi sio mimi mwenyewe, makocha ndio wanatutafsiria. Kwa sisi kama wachambuzi tunachambua kauli zao. Tunachambua kauli zao, tunalinganisha na udhamini wao wa hizo timu, tunapata majibu sahihi. Kwa hiyo kuna muda hutaki kushika fimbo, kuna muda hutaki kuchapwa. Unapata majibu kutokana na maneno. Siku zote unataka kumjua mtu. Sisi tuliosoma, ukisoma biology kuna topic inaitwa ecology system. Sisi tumesoma ecology. Mimi niliosoma ecology na kusikiliza kauli yako unaongea, nafanisha na matukio yako na tabia yako, napata jibu. Kwa hiyo nimechukua kauli za makocha wao, nimechukua na udhamini wa hizo timu, nachukua na matokeo yao na tabia zao, tunapata majibu. Kuna watu wanacheza friend match katika ligi yetu.
Nini kifanyike?
Naiomba CAF, naiomba FIFA ije ichunguze ligi ya Tanzania. Na namuomba madamu wetu CEO wa Simba Sports Club, msimu ujao kama TFF haitoweza kutoa udhamini wa Simba na Yanga, tusishiriki ligi. Tuachie ligi yao wacheze tu mechi zao za kirafiki. Wacheze tu mechi zao za kirafiki. Hatutaki mchezo sisi na ligi. Tukienda mbele Uingereza, huko Uingereza Emirates ikadhamini Arsenal, haitaki kudhamini timu nyingine. Akaambiwa sisi vipengele vyetu haviruhusu mdhamini mkuu wa timu fulani adhamini timu zaidi ya moja. Wanamaanisha. Nikupe mfano rahisi. Nikupe tu mfano rahisi mdogo wangu. Leo hii Yanga ile achukue ubingwa, ana mechi moja anacheza. Mechi anayocheza nayo Mashujaa ambayo inajibusti. Nisikize vizuri, hiyo Mashujaa hataki fungwa hiyo mechi ashuki daraja. Ila Yanga achukue bingwa mpaka mfunge Mashujaa. Alafu mdhamini wake GSM jibusti. Hiyo mechi unaitafsiri nini? Sisi tunamaanisha kitu, kuna kitu tunakimaanisha, tunakilenga. Kwa hiyo msimu ujao, Madam CEO wa Simba, Madam Zubeda, kama TFF hatokubali kutoa udhamini wa GSM wote katika vilabu vingine, tutaki kucheza ligi, wacheze mechi zao za kirafiki.
Naenda wapi?
Sitaki. Tunaenda Misri kwenye ligi yetu kwa Waarabu wenzetu. Sisi Waarabu sisi.
Tukiachana na yote, ukiangalia bado Simba ina uwezo wa kucompete kwenye ubingwa.
Sisi tunashindana nao, tunaruka nao sisi. Sisi hatuogopi, wacheze mechi za kirafiki, sisi tunajua tunafanyaje.
Ubaya ubwela uendelee.
Ubaya bora unaendelea vile vile. Tarehe 8 hatumwachi mtu salama.
Una uhakika?
Tarehe 8 hatumwachi mtu salama, hakuna magoli ya jibusti tarehe 8.
Chome anakuambia pale hamna mtu wa kumzuia Mzize.
Mchome hajui mpira. Yaani wewe Mchome ukimsikiliza atakupoteza, mpira hajui. Yaani Mchome atasifia tu wachezaji wa Yanga wote, hajui mpira.
Ila shabiki wa Simba yule.
Ah, sawa tuna wasiwasi naye. Wewe shabiki wa Simba gani anaipenda, anaisifia Yanga tu muda wote Simba?
Ongea ukweli.
Ukweli gani? Yaani siku ya mwanaharakati wangu kuonyesha mwanaharakati alivyo. Mimi Mchome ili muelewe, angesimama hivi. Da. Ikitokea Yanga kabebwa, aseme Yanga hapo imebebwa. Ikitokea Simba imebebwa, aseme Simba hapo imefanya nini? Imebebwa. Umeona TFF kilichofanya? Mechi ya Yanga ikawekwa kikangoni na nani na nani wale? Hawa na nani wa Singida ikawekwa kikangoni, kadi nyekundu ya Simba ikawekwa kikangoni. Kadi nyekundu ikafutwa, Yanga kapoa onyo kali.
Kwa pale kwa inaonekana huku kuna mechi Yanga kuna kitu kimefanyika na Simba kuna kitu kimefanyika. Ndio Mchome atakao hivyo, tunamuelewa kwamba yeye ni mwanaharakati. Wewe mwanaharakati muda wote tu Yanga nzuri, sijui Feitoto si nani, hiyo mko na mwanaharakati hapo.
Lolote la kumalizia.
Shughuli. Nashukuru ndugu zangu, bila shaka sina mengi cha kuongea.
Asante sana.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sara.